Mpango mwaka huu au mwaka kesho kuna chuo cha VETA, chuo kikuu kwa ajili ya watoto ambao sasa wajaendelea kwenda shule za juu. Sasa hiyo ndio fursa za mkoa huu, mnalipata hapo jamani. Kwa hiyo tusiwakatishe tamaa watoto wasome, waende vizuri. Mambo ya kusema mwimbula ng'ombe cha kitauri wala visifanye chochote. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba kwa hii nitaka niwatakie sana hiyo habari. Sasa mgeni rasmi ambaye nitakiwa uwepo hapa aseme zaidi ya haya anayosema, lakini ameniamini kwamba nitasema sahihi. Kweli mambo ni mazuri tu. Niseme kwa ajili ya maombi yenu na kilio chenu, kwa majibu ya mambo mawili amepata majibu hapa. Kuna swala la kompyuta na print machine. Haya mama, majibu ni sahihi tayari. Hivi sasa yuko Dar es Salaam, kesho kutwa Jumamosi anapita hapa anakabidhi hivi vitu tayari, tumeshaongea naye na amesha kuvinunua hapa, anakuja kupitia Jumamosi, anasema wajipange tu kupokea. Kwa hiyo kilio ya vitu hivi vikubwa hivi vya kusema sijui kuprint nini, mambo yamekuwa sahihi. Hapo vipi? Sahihi kabisa. Huyo ndio mgeni rasmi Ombeni NANYARO. Lakini pia haya mengine mliosema maji, kuzungumza habari za umeme na swala la bweni, mabweni, bweni ni kweli, ni kweli kabisa. Mtendaji kata nimemuona alisema ndio mwenyekiti. Haya mambo ndio yenyewe. Mheshimiwa diwani yuko wapi? Anaomba pole sana. Naomba haya kwenye vikao vyenu mchakate haya masuala. Kati ya jambo moja wapo, mchakate mambo haya ndio yenyewe. Na chama tawala kinawategemea mambo haya sasa. Ingieni mchakato, muendelee kufanya hivi. Wapi mnashindwa mtushirikishe. Ombeni yuko vizuri na mimi akiniambia mzee wake tunaenda sambamba. Sisi tukikaa kwenye ujumbe pale tunazungumzana tu hivi, bwana sema haya, sema haya. Kwa hiyo niombe sasa hivi jambo haya mawili matatu haya, hata jambo moja muanze sasa kuthubutu kufanya hivi. Na swala la mabweni, kwa kweli swala la bweni la muhimu sana. Hili ndio kilio hata sekondari ya nani kule Msia tulikuwa nalo hilo, na bahati nzuri linapewa majibu vizuri tu, hakuna shida. Kwa hiyo hili naomba sana, hayawezekani yote pamoja, lakini moja wapo mlifanye kwenye vikao vya ODC katika kata yenu. Kwa mimi niwatakie tu kwamba haya mengine tuendelee kuchakata, tutawashirikisha na habari hii, kama je naweza kugusa naye kingine, hili ni jambo lingine, lakini haya mawili, futeni mawazo, presha zishuke, mjue mambo yako vizuri. Wanani wale wanani Wagogo wanasema mambo kuswanu. Nimesoma kule, kwa hiyo nafahamu Kigogo kiasi fulani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa haya wapendwa, singetaka kuwa na mambo mengi sana, lakini niwatakie baraka za Mungu na sherehe hizi na watoto vizuri, na ninyi mliosherehekea waliofaulu, tunamwombea sana watoto hawa. Mmesherehekea, mmefanya vizuri. Wengine wanaweka mahafali nyumbani. Hebu sema hivi, sasa hivi tunasema hivi, ukiona mtoto amefaulu kwenda form 5 mwekee sherehe. Ndio sasa hivi hata darasa saba tu kishafika la saba wanacheza mapombe nini, wenzenu yameshapita na wakati hayo. Anasema mimi ukishafaulu hapa nakuwekea kapati na kukupa hongera. Nitakupa tu kidogo kama nikasoda soda za kunywa kila siku, zingine ziko hapa. Kwa hiyo vitu hivi mwanze kubadilisha kwenye mfumo wa ufahamu. Mtasherehekea, lakini je, mtoto amefaulu? Unaweza ukafanya sherehe kubwa sana, lakini unaangalia je, huku mbele mtihani kweli. Tuwaombee pamoja watoto hawa wafanye vizuri, wajukuu wetu hawa, ili wawe vinara kesho tupate waziri kutoka huku. Mkutano na Nzoka na kata zetu hizi, natiwa moyo kwamba kila siku tunatoka mbali na sisi tunataka watu watu. Unasemaje wazee? Hapo vipi wazee? Mbona mnanishangaa mnanisikia? Kwa hiyo niwatakie sana. Kwa hiyo mimi naomba sana kwamba hili ni haya tu tukaseme. Asante mkuu wa shule, asante wageni wote waalikwa, asante meza kuu, na asante mpambe wangu huko hapa karibu, kijana wangu, na huyo kijana mkereketwa sana mambo ya elimu. Huyu simuone huyu amesoma pale Msia, kwa hiyo anawakusanya wenzake wote waliopata kazi wapi na wapi na wapi, anafanya vizuri. Na tulipokuwa tunajadili jina lake tulisema tumchukue kijana huyo, anakaa Tunduma, ni mwandishi wa habari pia. Kwa hiyo tunaomba sana Mungu awape vipawa watu wa nchi hii. Tulikuwa kama watu wawili, lakini tuna mgeni mwingine dereva tulikuja naye yuko wapi sijajua. Sisi tunafikiri watu wawili, lakini pia tuna mwandishi wa habari ambaye anachukua hapa mambo ya kumbukumbu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kutupokea. Asanteni kwa kusikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Amen.